Nilikuwa nauliza kitu kimoja.
Naam.
Kwa mfano mtu anauza 3,200 yupo Nsemulwa, ni sawa? Maana na yule walioko Ikola naye anauza 3,200, yule anasafirisha, huyu anabeba mwenyewe kichwani, ni sawa au hiyo mchanganuo umekaje?
Nasema hivi, kwa mujibu wa waraka huu hapa nimeutaja, mambo ya gharama zote yamewekwa na bei ya mwisho ni 3,200. Hapa ni mkoa wa Katavi, Kigoma, Kagera, Rukwa. Kama si tulioko Katavi tutaanza kujitafuta aliyeko Ikola, aliyeko Karema, aliyeko Mwese, aliyeko Mamba, Kagera je? Sisi na Kagera nani uko mbali? Japo wao wana kiwanda pale. Haya, Kigoma na sisi nani uko mbali? Kwa hiyo jibu la swali lako ni kwamba bei elekezi ni moja kwa mkoa mzima. Kwa hiyo uwe Ikola, uwe Nsemulwa, uwe Shanwe, uwe popote pale, uwe Kakese, uwe Ugala, eh? Bei ni ndio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo nawaomba zingatieni, hatutaki kuingia kwenye makashikashi ya kuanza kukamatana wakati tuko kwenye msimu wa kilimo, tuna kazi nyingi za kufanya. Haya, tuko kwenye msimu wa shule, watoto wanatakiwa waende shule. Tuanze kukimbizana tunakamatana kwa sababu ya bei ya sukari? Hapana, hatufiki huko. Cha muhimu tu zingatieni nini hii bei 3,200 ndio mwisho kwa kuuza kilo ya sukari ndani ya mkoa mzima wa Katavi. Hiyo izingatiwe na wafanyabiashara wote popote walipo ndani ya mkoa wa Katavi. Mkoa mzima wa Katavi, sukari bei kubwa ya rejareja ni 3,200. Usije ukazidisha. Tumeshasambaza vijana wetu kila mahali. Ukiongeza bei utakutana nao, utakutana na mkono wa sheria. Kwa hiyo hongera kwa kuwa umeniambia unauza 3,200. Endelea kuuza 3,200 na sio vinginevyo. Umenisikia Bwana Jacob?
Kwa sababu tumeona bei elekezi kwetu Kanda ya Magharibi wameelekeza kati ya 2600 mpaka 2900 kwa bei ya jumla.
Sawa kabisa.
Rejareja 2800 mpaka 3200 kwa bei ya rejareja kwa kilo. Lakini sisi tunavyopata kwa sasa bei iko zaidi ya hapo. Sasa tukaanza kujiuliza tuache kununua sukari au tufanyeje? Kwa mfano bei ya kiwandani mpaka sasa, mpaka leo tunavyoongea ni 75,500 hujaisafirisha. Kwa hiyo ukisafirisha inafika karibia Kabla ya kusafirisha.
Baada ya kusafirisha au kabla?
Kwa hiyo ukisafirisha inafika karibia 80,000 81. Inategemea gari umepata ya shilingi ngapi. Sasa ukija kuigawa imeshazidi shilingi 2900 ambayo ni bei elekezi. Ndio.
Hizo mamlaka mlizoziuliza zikasemaje?
Wao kwa mfano kiwandani wao wanasema hata wao sasa hivi wana hasara. Wanasema kwa mfano kipindi ambacho sio cha mvua nyingi, miwa ambao walikuwa wanapata labda tani 15 ya sukari, sasa hivi wanapata 7 mpaka 8. Kwa ndio maana waliamua pandishe bei angalau waendelee kutoa huduma, lakini waweze kukidhi angalau zile gharama kwa muda wanazozitumia. Lakini si hilo tu. Yale magari yao matrekta wanasema hawezi kuingia mashambani. Kwa wanaamua kutafuta watu wanaobebea ambao gharama kidogo inaongezeka.
Hapa si unauza jumla?
Ndio.
Unauzaje?
85 kwa mfuko mmoja, anayechukua mifuko mingi mpaka 83.
Ambayo tayari imezidi ile 3,000 2,900.
Imezidi. Sasa ukichukua 83 gawa kwa 25 inakuwa 3320.
Badala ya 2,900.
2900 bei ya jumla.
Kutokana na uhaba mdogo wa sukari ambao umeonekana kwenye nchi yetu, serikali imetoa bei elekezi ambayo kila anayenunua na kuuza sukari anapaswa aizingatie. Na bei elekezi ambayo imetolewa kwa ajili ya mkoa wetu wa Katavi, bei ya jumla wanapaswa kuuza kwa shilingi 2600 mpaka 2900 kwa kilo. Hiyo ni bei ya jumla. Kwa bei ya rejareja ya kupima ile nusu kilo, kilo moja, kilo moja na robo, robo kilo na kadhalika, bei ya rejareja ni shilingi 2800 mpaka 3200. Ni marufuku kuuza sukari zaidi ya shilingi 3200. Ndio tafsiri ya huu waraka wa serikali ambao umetoka tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2024. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kama kuna mfanyabiashara yoyote mkubwa au mdogo anayeuzia wananchi wetu sukari kwa bei ya jumla, ajue atauza 2600 mpaka 2900 mwisho, Anayeuza rejareja atauza 2800 mpaka 3200 mwisho. Ikizidi hapo, maanake amekwenda kinyume na maelekezo ya serikali, anataka kuwatesa wananchi wetu, na sisi hatutakubali. Atakaye kwenda kinyume na bei hizi tutamkamata na tutamchukulia hatua kali za kisheria. Mmenielewa ndugu zangu? Bei ya mwisho shilingi ngapi? 3,000 na mia ngapi? Isije ikazidi hapo. Yaani natakiwa 3200 kushuka huku chini. Hata akiuza 1800 haina shida, ili mradi isizidi 3200. Ukiona umeuziwa bei imekuwa kubwa zaidi ya 3200, toa taarifa haraka.